Karibu MPJ. Nataka nifanye demonstration kidogo kuhusu namna ya kutumia mfumo wetu wa lesson plan, CBC lesson plan, competence based curriculum lesson plan, kwa namna ya kutumia kwa simu. So wengi hawana kompyuta, hawana access na kompyuta mashuleni kwao, hakuna kompyuta. So kama uko na simu janja ama uko na kishikwambi, this is how utakwenda kutumia mfumo huu kiurahisi kabisa. Requirement ya kwanza uwe na WPS, ile software inayoweza kufungua document kwenye simu inaitwa WPS. Kama hauna, iko for free, nenda Play Store uka download, utaikuta pale and then utaweza kufungua mfumo huu kwa kutumia WPS. Haya, tuone. Mfano mimi nikifungua hapa zitakuja program zangu nyingi, lakini my preference ni kutumia WPS, hii option ya kwanza. So nitaruhusu matumizi, itafunguka design kama hiyo WPS nafunguka, na ikishafunguka bwana, kama hivi ni simple tu, itaonekana katika namna hii. So unaweza ukaicondense ikawa ndogo kabisa, ukaiona katika design kama hii whatever ya, ila hii ndio lesson plan yako kamili kabisa, ipo kwenye page moja, lakini hiyo page moja unaweza ukabadilisha, zinajitengeneza automatic kwenye hiyo page moja. Kwa ukimaliza utakuwa na print, ukimaliza una print au una export kama PDF. Sasa ili uweze kubadilisha, nataka nikuze kidogo hapa ili uweze kuona. Ni lazima uingie kwenye edit mode. Edit mode, utakuja sehemu ya juu kushoto hapa, hapa ameandikwa edit. Yes, naingia kwenye edit mode. Hapo niko tayari. So nitakachokifanya nitagusa sehemu ya muda, labda naanza na sehemu ya muda. Nikigusa pale, unaona kuna options zinatokea, nitachagua dakika 80. Kabla ya hapo, angalia huku chini huku kuna dakika 5, kuna dakika 25, kwa sababu hizi ni dakika 40. So nikigusa pale nikichagua dakika 80, kwa maana kwamba vipindi viwili, basi nitaona huku chini pia kunabadilika sehemu ya muda. Lakini pia nitakuwa na uhuru wa kuchagua mikondo, ni mkondo gani ninafundisha, labda mkondo A ama niseme mkondo C, naweza nikachagua mkondo C pale na bado ikakaa vizuri kabisa. Then nitakuja sehemu ya tarehe huku, wa format ya tarehe imekuandikia pale, utaanza na siku, mwezi na mwaka. Ukidouble click hilo eneo unaweza ukaedit eneo hilo hapo ya, ukiweza ku double click unaweza uka edit ama ukaja ukatumia hii keyboard hapa. So unaweza ukaandika vizuri kabisa, labda leo ni tarehe 14 mwezi wa tano, labda mwaka 2025. Ukiweka pale okay, utaona basi tarehe yako iko pale safi kabisa katika muonekano bomba kabisa kama hivyo. So baada ya kuandika tarehe tayari design kama hiyo hapo. Sasa unaweza kwenda kuandika registered student maeneo haya hapa ni manual tu unaandika, unagusa keyboard yako hapa, labda registered wangu wako labda 30 kwenye hilo darasa, boys na girls wako wangapi? Labda wako 20, let's say watakuwa 50. So 50 ile total inajitengeneza automatic. Waliohudhuria labda ni wangapi? Unagusa keyboard hapa, waliohudhuria ni 29 wavulana na wasichana kati ya 20 wamehudhuria labda 18. So itajikalkuleti automatic waliohudhuria ni 47 kati ya 50 ambao wamesajiliwa. Hayo ni maeneo machache. Sasa eneo la muhimu lesson plan yako ili ikae ije itengenezeke, utakuja sehemu ya main competence. Kumbuka hii ni format mpya ya CBC, haina topic, haina subtopic, inatumia competence, inatumia na activity. So tutaanza na main competence. Sorry, nimeziweka zote kwa kidato cha kwanza katika masomo husika husika. So main competence, labda tuchukue main competence ya pili. Tukichukua main competence ya pili, tunakuja kwenye specific competence hapa, hii sehemu yenye maandishi ya rangi nyekundu, unakuta pale iko moja, una select. Unakuja sehemu ya main activity hapa, utakuta ziko mbili, una select labda ya kwanza. Unakuja sehemu ya specific activity una select Unakuta ziko kama nne zimetokeza hapa juu, labda mimi nataka ile ya pili na select pale. Ukishafanya vile, huku chini imeshajitengeneza automatic kabisa kabisa, huna haja ya kutengeneza, wewe umeshamaliza kazi yako. So utakachokifanya hapa utasema done na itakaa kwenye view mode kama hivi vizuri kabisa, and then utakuja eneo hili limeandikwa tools hapa chini kushoto, upande wa kulia. Okay, yeah, okay, yeah, kwenye tools hapa okay, halafu uta export PDF hapa hivi, kwa export to PDF option ya pili, and then inaonekana pale preview yako vizuri. Unachokifanya una export sasa hapa to PDF, you see, unaamua uweke wapi, unachagua location, labda nataka ingie kwenye phone niweke kwenye document. Ehe, hii labda nitaipa jina labda lesson plan ya kwanza, labda naweza nikaipa jina hivyo, alafu na export pale automatically kabisa inakwambia iko exported. Kwa naweza nikaiona hii PDF yangu hapa niliyo export hii hapa, unaona imekaa vizuri katika muonekano safi kabisa. Kwa hiyo lesson plan yako ya kwanza imeshatengenezeka hii hapa. Kinachofuata pale ni kwenda kutengeneza lesson plan ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaishare kwenye printer, ukaishare kwenye PC kwa ajili ya kuprintiwa. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza nyingi, halafu kwa una print kidogo kidogo, una print kidogo kidogo, unaweka kama hard copy. So that is how to use this lesson plan in a phone. Thank you very much.